Tunakushukuru kwa kupata kibali machoni pako, ukatupatia zawadi ya uhai, na tunakushukuru kwa zawadi ya leo. Tunakushukuru kwa zawadi ya saa hii ya kipindi cha Kuchota Baraka. Tunaomba tutembee na wewe, tunapoongea tuwe na wewe, tunaposikilizana tuwe na wewe, tunaposhirikishana tuwe na wewe. Mtume Roho wako atuongoze, abariki akili zetu, abariki masikio yetu, abariki macho yetu, abariki kipindi hiki kiwe kweli saa ya kuchota baraka. Tunaomba hayo kutoka Bwana Yesu Kristo mwanao anaishi na kutawala pamoja na Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha saa ya kuchota baraka. Karibuni wasikilizaji wetu na watazamaji wetu katika kanisa hili kuu la jimbo la Bukoba. Karibu watazamaji wetu nje ya mkoa wetu wa Kagera na nje ya jimbo Katoliki la Bukoba. Watazamaji wetu na wasikilizaji wetu walioko Kenya, Uganda, walioko Afrika Magharibi, watazamaji na wasikilizaji wetu walioko Uingereza, walioko China, walioko Kanada, karibuni katika kipindi chetu saa ya kuchota baraka. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 25 hadi wa 37. Luka sura ya 10 mstari wa 25 hadi wa 37. Siku ile mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Na akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipitia kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapitia kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristu, wazo letu na mada yetu, shauri yake shauri yako, shauri yake shauri yako. Naomba turudie, shauri yake shauri yako, shauri yake shauri yako. Kuna misemo inasikika kwa watu wanasema kila mtu atabeba msalaba wake. Kuna watu wanaweza wakasema shauri yake, lakini somo tulilolisikia linatualika kwamba shauri yake shauri yako, shida yake Shida yako. Suala lake ni suala lako. Mimi waga naona wazazi wakati tunawaandaa wanafunzi wa komunio ya kwanza, tunawauliza kama wameshika ile katekisimu. Unamuuliza mtoto, unaweza ukasali sala kabla ya kula? Unaona mtoto anahangaika, labda haijui. Unaona mama yuko upandeni anasema, Father amekuogopa wewe amekuogopa. Huwa tunaisali kila siku. Unaona ni swala la komunio ya kwanza, lakini ni swala la mzazi. Ni shauri yake, lakini ni shauri ya mzazi. Unaona mzazi anahangaika, ausiki, lakini unaona anahangaika. Hiyo inatuleta kwenye mada yetu, shauri yake, shauri yako. Katika maisha sote tunaingiliana, tunafanana. Unajua kuna mistari ambayo inaitwa mistari sambamba. Mistari sambamba, parallel lines. Ni kwamba hii mistari haiwezi kukutana, ni mistari sambamba. Lakini kuna mistari ambayo inaenda kwenye duara, kwenye kitovu cha duara, inakutana kwenye kitovu cha duara. Na sisi binadamu tunakutana. Maisha ni barabara ndefu, tunakutana. Suala lako ni suala langu, shauri lako ni shauri langu. Ndio maana kuna wakati tulikuwa tunajadiliana na Father Deodatus, tunasema wakati mwingine nusu saa ya mahubiri ama dakika 20 za mahubiri Jumapili hazitoshi kufafanua mambo. Hawa watu wana kiu ya neno la Mungu. Kiu walionayo si shauri lao, kiu walionao ni shauri yetu pia. Ndio tukaanzisha hiki kipindi ambacho kinaenda zaidi ya nusu saa, kinaenda saa moja, kwa sababu shauri yenu ni shauri yangu, shauri yenu ni shauri ya paroko. Naomba makofi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatuwezi tukasema shauri lake wacha liwe shauri lake. Palikuwepo na chaplain, baba wa kiroho huko Lyon, Ufaransa, wakati wa vita ya kwanza ya dunia mwaka 1914 hadi mwaka 1918. Wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, kuna mtu alikuwa ameumizwa, alikuwa kwenye mtaro. Akamuita huyo baba wa kiroho, aliona anapita pale, akamwambia baba, alikuwa ni Myahudi, akasema kuna Mkatoliki sehemu fulani ambayo haimilikiwi na mtu yeyote, inaitwa No Man's Land. Kuna Mkatoliki ameumia vibaya, anaomba msaada, anaomba padri, na padri huyo aenda akiwa na msalaba. Yule Myahudi chaplain, rabai Myahudi, alitafuta padri Mkatoliki akumpata. Akaamua, ingawa yeye imani yake ni tofauti kidogo, kwa vile aliambiwa yule Mkatoliki anahitaji msalaba, akatengeneza msalaba, akaenda kumsaidia Mkatoliki. Wakati anaweka msalaba juu yake, bahati mbaya maadui wakampiga risasi. Yule chaplain akafa Myahudi na Mkatoliki akafa pale pale. Miili ya watu wawili wenye imani tofauti ikakutwa pale. Ni Myahudi ameenda kumsaidia Mkatoliki. Akusema huyu ni Mkatoliki, shauri yake. Alisema shauri yake, shauri yangu. Na akusema kwa vile padri hayupo karibu, wacha mambo yawe hivyo. Akusema hivyo, akaenda kumshauri. Mlisikia hata mziki wakati fulani tuliwimba siku fulani, shauri yako nenda roza zena wangu, siwezi kuwa mtu mama, dhambi kwa Mungu mama, shauri yako shauri yako. Sasa katika masuala haya ya kiroho hatuwezi tukasema shauri yako. Uwezi mwanafunzi amepata division 0 unasema shauri yako. Mtoto wako anahangaika, uwezi ukasema shauri yako. Mme wako hajasimama vizuri, uwezi ukasema shauri yako. Maana kama hajasimama familia haiwezi ikasimama. Mke wako hajasimama vizuri, uwezi ukasema shauri yako. Asiposimama Familia haiwezi kasimama, na mwanamke kweli asiposimama haiwezi kasimama. Vijana, watoto wasiposimama, familia haiwezi kasimama. Huwezi ukasema shauri yako. Na kanisa hili lina mafiga matatu, lina mapadri, lina masista, lina walei. Hawezi ukawaambia mapadri shauri yenu. Kanisa lote ni shauri yetu. Lazima pande zote zishirikiane. Ndo leo tunazungumzia huo uhusiano na ushirikiano wa watu, shauri yako, shauri yake. Huwezi ukawa na mgonjwa ukasema shauri yake. Kuna wakati mtu anaaga dunia, kazi zinasimama. Ugonjwa ilikuwa shauri yake, lakini kazi imesimama. Shauri yake, shauri yetu. Kwa hiyo naomba tuanze na pointi ya kwanza. Unajionaje? Naomba turudie, unajionaje? Turudie tena, unajionaje? Sura yako ni sura yake. Unavyojiona ndivyo utakavyowaona wengine. Unavyojiona ndivyo utakavyowaona wengine. Msamaria mwema alijiona ni mtu mwema na amekaa vizuri, alitaka na wengine wakae vizuri. Akaona mtu amepigwa, alikuwa ametoka Yerusalemu anaenda Yeriko. Yerusalemu iko juu ya usawa wa bahari zaidi ya futi 2500. Yerusalemu. Alikuwa anaenda Yeriko. Yeriko ina include bonde la Ufa ambalo linakuja mpaka Afrika Mashariki. Kwa hiyo iko pengine sehemu ya futi 900 chini ya usawa wa bahari. Alikuwa anatoka juu anaenda chini, amepigwa, amepigwa. Katika maisha kuna watu ambao wanatoka juu wanaenda chini, wamepigwa, wamepigwa kisaikolojia. Labda alikuwa na kazi nzuri, sasa labda amesimamishwa, anaenda chini, alikuwa juu, amepigwa kisaikolojia. Kwa hiyo tunapozungumzia Msamaria mema, alikuwa na vidonda, kuna watu wengine wamepigwa. Huyu alikuwa anatoka juu anaenda chini. Sasa Msamaria alimsaidia kwa sababu alikuwa anajiona vizuri na akataka na wengine wawe vizuri. Unajionaje? Unajionaje? Ukijiona wewe ni malikia, ukijiona wewe kama mwanamke wewe ni malikia, utataka utendewe kama malikia na utatembea kama malikia. Unajionaje? Julius Kambarage Nyerere alipotembelea Uingereza alitaka kumpatia mkono malikia, kumsalimu, na malikia alikuwa amevaa gloves. Na Nyerere alichokifanya akampatia fimbo. Kwa hiyo Nyerere alikuwa anajiona na yeye ni mfalme. Sasa kama umevaa gloves ili tusalimiane, na mimi nakupatia fimbo. Swala, unajionaje? Ukijiona kama mfalme, watu watakutendea kama mfalme, na wasipotaka taka utendewe kama mfalme. Na Nyerere alikuwa ni mfalme mkuu wa nchi. Na yeye akasema, bwana, tunatendeana hivi. Unajionaje katika maisha? We kama ni mwanamke unajionaje? We ni malkia. Naomba niwakumbushe, wakati tunabatiza tunawapaka mafuta ya Krisma na tunawaambia ni kama ili mshiriki ukuhani wa Yesu, mshiriki unabii wa Yesu na ualimu wa Yesu. Yani nyie mnakuwa ni makuhani, lakini mnashiriki ufalme wa Yesu. Kwa hiyo kama ni mwanamke, wewe ni malkia. Kwa hiyo tembea kama malkia, wewe ni malkia. Naomba turudie, wanawake ni malkia.
Wanawake ni malkia.
Wasichana, kila msichana ni malkia.
Msichana ni malkia.
Kwa hiyo tembea kama malkia. Sio lazima utembee mwendo wa kimisi lakini tembea kama malkia, ongea kama malkia, hata vaa yako vaa kama malkia. Vaa kana kwamba una appointment na mkuu wa mkoa, vaa kana kwamba una appointment na askofu, vaa kama kwamba una appointment na kardinali, vaa kama yani ukae mtindo, yani ujiposition vizuri, ujione vizuri. Msamaria, maana upendo jinsi unavyojiona ndivyo utakavyowatendea wengine.
Jinsi unavyojipenda ndivyo utakavyowatendea wengine. Kama unajijali utawajali wengine. Kama unajikimu utawakimu wengine. Kama unajipenda utawapenda wengine. Swara unajionaje? Unajionaje? Kwa hiyo behave kama kingi ili watu wakutreat kama kingi. Kama ni mwanaume, yani kaakaa mkao wa mfalme, kaakaa mkao wa kiongozi. Hata kama hujaajiriwa watu wakuulize by the way uko department gani? Yani wanaona mkao wako, kaa yako wanafikiri uko kwenye department kubwa sana. Kaa hivyo kwa sababu yani unavyojiona ndivyo watu watakavyokutreat. Unawezekana hata una kadi ya mwaliko, lakini unavyowapia unaona wale maashas karibu bado kuna siti hata kadi waliko hujaipata, lakini namna hiyo unavyojichukulia, namna unavyojiona, hata kama unaenda kufanya mkataba, kama unaenda mkataba, yani unavyowapia it matters. It matters. Kwa hiyo onekana kama mfalme, onekana kama malkia. Unajionaje? Niliwahi kuona picha ya mchungaji ambaye anaitwa John Maxwell. Ametunga vitabu vingi vya leadership, uongozi. Kuna picha moja ni kama kioo, paka anajitazama, lakini cha ajabu kwenye kioo kuna sura ya simba. Yaani ni paka ametazama kwenye kioo, lakini unaona sura ya simba. Yaani nataka kuona yeye anavyojiona, anaona simba ingawa yeye ni paka. Ayayaya. Makofi kwa Mungu. Naona katika maisha hata asubuhi unapoamka, jione kana kwamba ni mtu ambaye anafanikiwa, ni mtu ambaye Mungu atampatia baraka. Yani unapojitazama jione kama paka anavyojitazama, anaona ni simba. Unaona mind hiki ni kitu cha ajabu. Kichwa. Kichwa ni kitu cha ajabu, kinaweza kikakupeleka juu kikakupeleka chini. Kichwa ni kitu cha ajabu. Sasa unajionaje? Uwezo ukatenda matendo mema kama ujioni vizuri. Unavyojichukulia ndivyo utawachukulia wengine. Unavyojichukulia, unajichukuliaje? Ukichukulia simple na watu wengine watakuta sema uwe complicated, hapana. Lakini ichukulie vizuri. Si lazima uvae hata nguo za gharama, lakini nguo ambazo zinakufanya uonekane smart. Smart. Ili watu wakuchukulie hivyo hivyo kwamba ni mfalme anapita. Tembea kana kwamba una appointment. Ongea kana kwamba mambo yanaenda vizuri. Tenda kama Mungu amekubariki. Na Mungu anavyoona unafanya hivyo, baraka zinakuja. Maana anajiona, unajiona vizuri. Unajionaje? Sura yako, sura yako. Kwa hiyo sura yako ni sura yake. Tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Unavyojiona ndivyo utakavyoona wengine, kwa sababu hao wameumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana wanasema mteja ni mfalme. Mteja ni mfalme. Na wewe kila mara uko mara fulani ni mteja, na wewe ni mfalme. Nyinyi, mimi ninapohubiri, nyinyi ni wateja wangu. Kwa hiyo nyinyi ni mfalme, sivyo? Nyinyi ni wafalme. Kila unapopita nyinyi ni wafalme. Mtu akiwa na, ndio maana uwezo ukasema shauri yake, mtu akiwa na miliki basi akikosa wa abiria basi haliwezi likaenda, anaona kama wafalme. Mtu mwingine ana hospitali, wagonjwa anaona kama wafalme ndio wateja wake. Kuna baba mmoja aliwahi kuniuliza hapa, alikuwa na dispensary nafikiri amesha aga dunia, kaanza Father Kamugisha, hivi mbona ugui kwaja nikakutibu? Kasema baba, unaniombea kuumwa? Sasa inategemea unasali sala gani, sitaki kuingilia huko. Lakini mteja ni mfalme, na wewe tembea kama mfalme, fanya kama mfalme, ongea kama mfalme, watu watakutreat kama mfalme, watu watakutreat kama malkia. Makofi kwa Mungu. Point ya pili ambayo nataka tuione, usikariri. Usikariri. Katika mfano tulioupata, yule mtu alikuwa anatoka Yerusalemu anaenda Yeriko, alikuwa ni Myahudi na aliyemsaidia ni Msamaria.
Kimapokeo traditionally, Wayahudi na Wasamaria walikuwa ni kama paka na panya, ni maadui, hawapendani. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa anakuwa anajifunza kwamba Wasamaria ni watu ambao si Wayahudi pure. Kwa hiyo walikuwa wanawadharau Wayahudi, walikuwa wanawadharau Wasamaria kwa sababu walikuwa wamechanganyikana, damu yao ilikuwa imechanganyikana, lakini walikuwa wanachukiana. Watu walikariri kwamba Myahudi aweza kumsaidia Msamaria, watu walikariri. Naomba katika maisha tusikariri. Msamaria akukariri akamsaidia katika shida. Katika maisha kuna watu wanakaririshwa. Kuna makabila yameambiwa kwamba wao wanatenda hivi na watu wakakariri, watu wakakariri. Kuna makabila wanasema kabila fulani linapenda pesa na watu wamekariri hivyo, ambavyo sio kweli. Tunaweza tukawatetea tuseme wanapenda maendeleo, ila wanaitumia pesa ila watu wamekariri hivyo. Kuna kabila fulani wanasema wanajivuna, wana majivuno, lakini nafikiri watu wamekaririshwa hivyo, si kwamba wana majivuno, ila wanasema ukweli. Maana ukiwa na urefu wa sentimita 177 uweze ukasema nina urefu wa sentimita 150 ili uonekane kama ni mnyenyekevu. Huo ni uongo. Kwa hiyo wakisema ukweli, wengine wanasema wanajivuna, labda wanatia chumvi, sijui. Kwa hiyo watu wamekaririshwa. Watu walikaririshwa kwamba Myahudi na Msamaria hawapatani, na Yesu akataka kutoa hiyo mambo ya kukaririshwa. Ndio maana akamfanya Msamaria muhusika mkuu, kwamba anamtendea wema Myahudi ili kuvunja masuala ya kukariri. Ninaomba tuseme kwa sauti kubwa, usikariri. Tuseme kwa sauti kubwa, usikariri. Kuna vitu vingi watu wanavikariri. Kwa mfano, katika maisha mtu asinyimwe kazi kwa sababu ni wa kabila fulani, walishakariri kabila hili liko hivi. Hapana, asinywe kazi na asipendelewe kwa sababu ni wa kabila fulani. Ndio maana Yesu amekuja kuvunja mambo ya kukariri. Kuna vitu vingi watu wamevikariri. Kwa mfano, watu wanafikiri Mungu ni wa Jumapili. Mwingine anasema, leo ni Jumapili, lazima niende kusali. Lakini ibada ni kila siku. Mungu wetu sio Mungu wa Jumapili, lakini kuna watu wamekariri. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anasali kila siku ya Mungu. Ni kuonesha kwamba Mungu wetu sio Mungu wa Jumapili tu, Mungu wetu ni Mungu wa kila siku, maana kila siku ni yake, kila siku ni yake. Huyu akukariri. Ndio maana ukisoma Luka sura ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea, palikuwepo akida wa Kirumi akafanya jambo zuri. Alijenga sinagogi, alilipenda taifa, na anatolewa mfano katika Injili ya Luka. Injili ya Luka ni injili ambayo inatoa ukuta na kuweka madaraja. Inatoa ukuta na kuweka madaraja. Tunaona Msamaria anamsaidia. Ni kama ningekuwa naongea na Marekani, nisingesema Msamaria mwema, ningesema Alkaida mwema. Unaongea na Mjerumani na Mwamerika, unasema Alkaida mwema. Ndivyo alivyokuwa Msamaria mwema, Alkaida mwema. Kwa hiyo katika maisha tujaribu kuondoa kuta na tusikariri, tusikariri. Siku moja mbweha alikuta kana kondoo kadogo kana miezi 3, kalikuwa kanakunywa maji chini ya kilima. Mbweha akasema, wewe unachafua maji yangu kule juu. Kakasema, mimi sijawahi kupanda kule na sina nguvu za kupanda kule. Akasema, hata hivyo mwaka jana ulinitukana. Kakasema, mimi mwaka jana nilikuwa sijazaliwa. Akasema, hata hivyo mimi nitakula wewe. Na kuchukia na kuchukia na kuchukia. Sasa kuna vitu na vita chuki bila sababu. Kwa Kiingereza ni prejudice. Chuki bila sababu, prejudice. Kuna watu wana prejudice, chuki bila sababu.
Labda familia fulani, labda kabila fulani. Ndio Wasamaria walikuwa na Wayahudi hawapatani, wana chuki za miaka na miaka, hata wengine ni vitukuu, hawajui kilichotokea. Chuki bila sababu, prejudice. Sina tafsiri nzuri, lakini wengine wanaita maamuzi mbele, prejudice. Yaani mtu ana sababu yoyote, lakini anakuchukia, anakuchukia. Ningeomba katika maisha tusikariri. Wengine wamekariri kwamba hata biashara ndogo ndogo haina pesa. Wengine wamekariri hivyo. Ngoja niwaambie, juzi juzi nilishangaa. Jumanne nilikuwa na kuja huku Bukoba mjini, nikaona sehemu fulani kuna gurio, kuna mama fulani alikuwa ana mboga nyingi amezurundika. Nikauliza anauza? Akaniambia siuzi, anapeleka Bukoba mjini kutoka Bugorora. Sema okay. Akaanza kunieleza, nilikuwa nimevaa Roma Nikora, akasema ni pale, nikasema ndio. Sema na biashara yangu Kashai, na kibanda cha kuuza mboga na matunda na ndizi. Kwa hiyo anatoa Bugorora analeta Bukoba mjini. Na akaniambia kwa biashara hii ameweza kununua kiwanja, kwa biashara hiyo ameweza kujenga nyumba, na kwa biashara hiyo anawasomesha watoto wake wako chuo kikuu. Kaniambia hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza akakariri akisema hapa biashara ndogo ndogo haina kitu, hii biashara ndogo ndogo ya mboga mboga haina chochote, lakini mama huyo amenunua kiwanja hapa Kashai, mama huyo amejenga nyumba hapa Kashai, mama huyo anasomesha watoto kwa kuwalipia. Lakini mtu mwingine anaweza akakariri. Na pale nikagundua mwingine yeye anapeleka mazao hayo, ananunua hapo hapo Bugorora, anapeleka Kyetema. Na hawa wa mjini wanaenda Kyetema kununua jumla, hawajui kwamba huyu ametoa Bugorora amepeleka Kyetema. Wanaenda kununua jumla ya kuleta hapa Bukoba mjini. Nataka niseme tusikariri kusema hapa hakuna chochote, katika biashara hii hakuna chochote. Kuna watu katika biashara ndogo ndogo wanapata kikubwa, lakini watu wengine wamekariri, nisipopata kiti cha kukalia ofisini kinachozunguka maisha yataenda. Mimi leo nakwambia maisha yataenda, usikariri. Maisha yataenda, usikariri. Maisha yataenda, usikariri. Sasa hapa watu walikuwa wamekariri, Wasamaria wamekariri vitu, na hii kukariri, prejudice ama stereotype, jambo linalokaririwa linaitwa stereotype, ni jambo baya katika maisha. Tatu, pakanisha mioyo, pakanisha mioyo, pakanisha mioyo, pakana. Hii ni kama tuunde Kiswahili, pakana. Yaani unakuta katika maisha nyumba zinapakana, wakati mwingine mioyo haipakani. Kule vijijini unaweza ukakuta nyumba zinapakana, lakini mioyo haipakani. Sasa pakanisha mioyo, mioyo ipakane, sivyo? Mioyo ipakane. Wayahudi na Wasamaria walikuwa wapendani, lakini cha ajabu huyu mtu aliyepigwa anatoka Yerusalemu anaenda Yeriko alikuwa ni Myahudi, lakini Mlawi alipita kando. Mlawi alipita kando. Mlawi ni kama katekista alipita kando. Na kuhani alipita kando, kwani ni kama padri alipita kando. Lakini hao waliopita kando wote walikuwa ni Wayahudi, na huyu aliyepigwa alikuwa ni Myahudi. Wanapakana, lakini mioyo haipakani. Wanapakana, lakini mioyo haipakani. Unaweza kukuta ndugu atoka nitoke, wanapakana, lakini mioyo haipakani.
Unaweza kukuta wafanya biashara wanafanya biashara ile ile, wanapakana, lakini mioyo haipakani. Na ndio wanasema waliompigilia misumari Yesu walikuwa ni fundi seremala samani. Ndio walikuwa wanajua kushika nyundo vizuri, na yeye alikuwa ni fundi seremala professionally. Kwa hiyo unaweza ukakuta mafundi seremala wanapakana, lakini mioyo haipakani. Kuna ushindani fulani, labda alikuwa anazuia tenda, labda dili fulani Yosefu alizichukua, unaona. Na unaweza ukakuta mtu wa study ile ile, mtu wa profession ile ile ndiye adui wako. Watu wako sehemu fulani wanauza matairi, wote wanauza matairi, nyumba zinapakana, lakini mioyo haipakani. Watu wana biashara ile ile wanauza senene, vibanda vimepakana, lakini mioyo haijapakana. Watu ni mafundi cherehani, wako sehemu ile ile, vibanda vinapakana, lakini mioyo haijapakana. Ni Myahudi kwa Myahudi, wanafanyana figisu figisu, ni watu wale wale. Hii dhambi inaendelea, hii dhambi inaendelea. Watu wa kabila lile lile wakifanyana figisu figisu, hiyo dhambi inaendelea, inaenda kwenye ukoo inatoka kwenye ukoo inaenda kwenye familia. Ni wale wale, lakini wanafahamiana figisu figisu. Mtu anakuwa tayari kumsaidia mtu wa nje, lakini sio mwanafamilia. Huenda mwanafamilia labda hajawa na shukrani au nini, lakini unaweza kukuta wa nje anawasaidia sana, lakini wengine hajawasaidia. Ndio wale wale unaona wamepakana, ni Wayahudi, lakini wanapita kando, wanapita kando. Pakanisha mioyo, mioyo ipakane, mioyo ipakane, mioyo ipakane. Ndio ujirani mwema. Niliwahi kuwauliza watoto, nilikuwa nawafundisha watoto wa darasa la kwanza, nikauliza nini maana ya neno jirani? Katoto akasema padri najibu. Nikasema he, jirani ni yule mama bonge anakujaga kuazima sukari na chumvi kwetu. Kumbe akakuelewa maana ya jirani. Na baba mmoja nishawahi kuambia, nilikuwa nasukuma baisikeli yake, nikamwambia unatoka kijiji gani? Akasema natoka Kaishente. Nikasema wewe uko karibu na mzee Alexander, wewe ni jirani Alexander. Akasema nani wewe mtoto? Mimi sio jirani ya Alexander, Alexander ni jirani yangu. Alitaka mambo yaanzie kwake.